Sema afya iko sawa. Na masomo uliyopokea huenda ikawa ulisahau kila kitu. Akasema hapana, masomo bado ninayo. Bwana Yesu apewe sifa. Tumesema ya kwamba kuhesabu kilichobakia. Haleluya. Na wakati fulani tunakaa tunahesabu, inakuwa ya kwamba hatuna chochote. Haleluya. Lakini ukiangalia vizuri, kuna jambo bado, kuna kitu. Haleluya. Na huyu mtu hakukuwa amefika kiwango cha kukufa, na mradi ungali hai, wewe ni candidate ya baraka za Mungu. Na kwa hivyo akiwa mahala pale, haikujalisha ni nini ambaye amepoteza. Miaka 38 imeshaenda. Haleluya. Let me say this. Mungu ukuchukua na kukuendeleza mahali amekupata. Pengine hapa kuna mtu anaweza sema miaka 10 ilienda tu hivyo na sijui imeendaje. Lakini ambapo upo sasa, Mungu anaweza kukuchukua hapo na kufanyia kazi ambayo inastahili kwa kipindi kilichopita. Mungu ni Mungu wa urejesho. Haleluya. Tunatumikia Mungu ambaye ni wa urejesho. Kwa hivyo huenda ikawa hapa umevunjika moyo na kwamba kuna biashara imeisha. Pengine nilikuwa na ndoa, ndoa imesambaratika. Huenda ikawa hata mume ameoa. Huenda ikawa yule mke nilikuwa naye already ameolewa. Haleluya. Lakini hesabu kilichobaki. Haleluya. Maana Mungu atakapokuja ataanza na wewe hapo. Haleluya. Na atakapoanza na wewe hapo atakusongesha mbele. Haleluya. Mungu yuko tayari kukusongesha mbele. Tunapomaliza kitabu cha Habakuku 3 mstari wa 17 na 16 hadi 19 ndio tunasoma. Kuna wakati mmoja nilikuwa nimemaliza masomo ya kolejia na nilikuwa ninataka kwenda kitu inaitwa attachment au internship, na nikakuwa nimeenda katika mbuga la wanyama kwa wildlife, na katika kipindi cha wiki 3 hivi nikaahidiwa ya kwamba ninapewa attachment, na nikakuwa sasa hata sishughuliki, sitafuti, maana nishapata. Lakini siku ambaye nilikuwa ninaenda kuanza, hiyo ndio watu wanasema ya kwamba ni siku ya kiyama. Nilipofika huko nina makaratasi, nina kila kitu, sababu zinatosha kuanza internship. Nikakuta mtu ambaye katika ile ofisi nilitumwa akaniuliza umekuja kufanya nini? Nikamuelezea, akaniambia hiyo kitu naniambia hapa hakuna. Nikaona ni kama pengine anielewi na ninaweza rudi kwa ile ofisi ambapo nimetumwa kutoka aje amueleze vizuri. Na basi yule akanituma tena. Nilipoenda akaniambia mara ya pili, kijana, nimekueleza na usikie. Nikarejea tena kwa ile ofisi. Yule akaniambia kwamba sasa wacha nikutume na secretary na faili yako. Tukaambatana na secretary. Tulipofika kule, yule mtu alipotuona akasema sitaki kuwaona kabla hata tujaingia kwa mlango. Nimesema sitaki kuwaona na mtoke hapa. Nikapata internship na nikaenda kwa muda wa miezi 6. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kusema namna gani? Huenda ikawa kuna mambo umejaribu, kuna mikakati umeweka na ikawa ya kwamba imefeli, lakini usisahau hili neno. Neno la Mungu linapoachiliwa, yule ambaye atakuwa na ufunuo, utakapokuwa na ufunuo, ujue huu msimu ni msimu wa aina gani, na uinue your spiritual antenna na uanze kufanya mambo. Kuna mambo ambayo yatafanyika na wewe mwenyewe ushangae. Kwa maana wakati Mungu anaachilia neno, hilo neno lina mamlaka na nguvu ya kutekeleza kitu chochote kilichoitishwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa hivyo unapochukua hatua ya imani, Kama vile mchungaji anasema kila wakati, ni kwamba Yesu anatutembelea katika mwaka huu. Huenda ikawa ya kwamba miaka iliyopita pengine 40 kuna mambo umejaribu ikashindikana, lakini kimbia na hili neno. Haleluya! Kilichofanya Yesu adhihirishwe ni kuharibu kazi ambazo